Kusonga mbele ni kwamba mswada wa ushuru wa mwaka 2023 uliopendekezwa na Rais William Ruto umepokea hisia mseto kutoka kwa wananchi. Ian Keitani anatuletea uchanganuzi wa mswada huu na athari zake katika taifa hili.
Mjadala kuhusiana na mswada wa ushuru ukiendelea kuibua maoni kinzani baina ya Wakenya. Ushuru kwa bidhaa muhimu ikiwemo nishati ukitarajiwa kupanda maradufu, hii ikitarajiwa kuathiri bei ya bidhaa muhimu haswa vyakula. Kulingana na mshauri wa masuala ya uchumi Gerald Githuku, kuongeza ushuru kwa mafuta utaathiri sio wanabiashara katika sekta tofauti, kwani bei ya bidhaa muhimu itaathirika hata zaidi.
There is the increase of VAT for the petroleum from 8 to 16%. And once you increase the price of fuel or the price of petrol, you are affecting the transport, you are affecting the manufacturing who are using generators, you are affecting, that's going to sprinkle all the way to Wanjiku. We are going to have high inflation rates, and it's going to cost to increase the cost of living for common mwananchi.
Rais William Ruto akipendekeza wafanyikazi wote nchini kuchangia 3% kwa mpango wa nyumba za bei nafuu. Wakili huyo ametilia shaka utekelezaji wa pendekezo hilo kutokana na mwanya uliopo kisheria, ikizingatia mapendekezo yaliyotolewa kuhusiana na fedha hizo.
They have already increased pay as you earn, the wealthy people to that 5%. And then there is also the 6% for NSSF. There's 2.7% for NHIF. And now there's 3% for National Housing Development Fund, the 3%. If you look at all that, so we are depleting the disposable income of this person, because that is almost like 47% of your income. So if you look at now, if I go back to your question about the National Housing Development, the 3%, it's a proposal. Remember, it has not gone through the public participation, and not, but it's going to have a very big impact, because the question is, out of the formal sectors or the people working in government, how many people are in need of that fund?
Aidha, mshauri huyo amedai kuwa iwapo mpango wa serikali utatekelezwa ipasavyo, basi huenda hali ikaimarika kiuchumi, huku akielezea wasiwasi iwapo utekelezaji wa mradi huo utafua dafu.
That's not correct. The projected revenue. Of course, there will be a deficit. And deficit, at the moment, they are projecting a 660 billion shillings a deficit. But of course, we will see a lot of borrowing. The government still have, despite the current government saying that they are non-committal on huge borrowing, they still have to go to borrowing. They have to do a lot of borrowing. We have seen they have gone to domestic and external debts. Although under this finance bill, they are going to borrow more internally.
Huku mjadala huu ukitarajiwa kujadiliwa bungeni, Githuku ameelezea umuhimu wa fedha zitakazosanywa kutumika kwa uwazi, hii ikiwa njia mojawapo ya Wakenya kuona matunda ya mswada huu wa ushuru unaopendekezwa na Rais William Ruto.
Mkuu wa mawaziri.